BungeLaMaisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo with our good friend, with the party leader wa Roots Party of Kenya, none other than Professor George Wajackoyah, fresh from the US by the way.
Ndio. Ndio.
Karibu sana Prof.
Asante sana.
Good to see you.
Thank you, sir.
Karibu sana Prof.
Asante, asante.
Nilikuona juzi ulikuwa umepost ya kwamba umeenda US and I was like, kwani professor ameamua kurudi tena US?
Yeah.
What were you doing in the US, Prof?
Unajua mi huwa naenda kila wakati.
Okay.
Yeah.
My family yangu iko kule, wengine wako Britain.
Ndio.
So ni kuingia na kutoka. Nimesoma huko, nafundisha huko, nime practice sheria kule.
All right. Ndio.
Na ni kwenda tu na hii safari ya mwisho ilikuwa ni kwenda kudefend my doctorate.
Oh,
Okay.
Yeah.
another one.
Yes, sir.
Ai.
The last time tulikuwa hapa the accolades were too much. Kumbe ukaenda ukaongeza nyingine.
Yeah, niliongeza.
All right.
Yeah, na nime
Hii ni gani ambayo umeenda kuongeza tena Prof?
PhD in Law and Public Policy.
Wow.
Law and public policy.
Yeah,
Why law and public policy, Prof?
si lazima tusome ndio tujue ni kitu gani. Hatutaki kuambiwa na watu wengine kutoka nje ya nchi ya kwamba mfanye hivi, mfanye hivi. Ni vizuri tuwe na wataalam kati yetu,
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
ndio tukiambiwa vitu kutoka IMF, World Bank, international negotiations, tunawaambia look, ni hivi na vile.
Yes. Mm.
Na imenichukua miaka 6, 43 million nafikia, that was the minimum fee
Hiyo ni fee for
For the whole courses that you've done.
for the whole course is more than 50 million, lakini nasema tu ile grant ambayo nilikopa loan kwa federal government.
Yes. Mm-hmm.
wow. Wow.
Prof, why uko na urge fulani Prof, eh? And I admire you for that. Uko na urge fulani ya education.
Right.
Education, education. Why are you so much into education, Prof?
Unajua nilipokuwa mdogo nilikuwa chokora.
Mm. Okay.
Nilipoingia idara ya polisi nilitisiwa na watu wengi.
Okay.
Nilichoka kubeba rungu kwenda kulinda waheshimiwa.
Okay.
Na ile kitu ambayo ilifanya nisome ni nilikuwa naangalia Khaminwa, nilikuwa namwangalia Paul Muite,
Mm.
Ndio.
James Orengo na ile ma briefcase na the late Okiya Ombaka kibeba zile ma briefcase, na akasema pana, na mimi naye nitakuwa hivi namna gani?
Mm. Mm. Mm.
So nilipopata nafasi nikiwa mishoni kule Uingereza, nika decide kuenroll, na James Orengo alinisaidia sana, maanake wakati huo ulikuwa wakati mgumu, singeweza kupata admission na ilikuwa wakati wa mambo mingi hapa Kenya.
Ndio.
Mm.
Sasa James akaniletea makaratasi, ndio nika enroll.
Mm-hmm.
Sasa nikaanza kusoma nikijilipia nikiwa refugee.
Mm. Mm. Mm.
Nikafanya kazi nyingi zile zinafanywa na wale ambao wameenda nje.
Okay.
Kachimba makaburi Highgate Cemetery.
Mm. Mm.
Nikafanya kazi ya kuendesha ile basi nyekundu, ile double decker, na security guard, na nikisoma.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Sasa kuanzia wakati huo ndio nilichukua hiyo nafasi, na accent ilikuwa ni problem pia kupata kazi. Ndio nikasoma nikaendelea. Hata huyu Chief Justice huyu anaitwa nani?
Mm.
The current Chief Justice Koome.
Yes. Eh.
Yeah, tulikuwa naye akiwa London,
Martha Koome.
Martha Koome.
Yes.
akiwa London School of Economics, nikiwa School of Oriental and African Studies, University of London.
Mm. Mm.
Na nimesoma na watu wengi, nimesoma na viongozi, watu ambao ni viongozi katika bara la Afrika na Asia na Latin America.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Na nimefundishwa na wataalamu wengi sana ambao wengine wako katika World Bank na IMF.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio nikaendelea kutoka university na jump na hata hapa Nairobi University.
Mm.
Niliporudi watu wakaanza kusema huyu askari anaweza kusoma nini. Nimeenda Nairobi University for postgraduate na nimegraduate 2020.
Mm. Yeah.
Yeah.
So, Prof, you're so many things. What are you exactly, Prof?
Yeah. Mimi ni mimi tu.
Wewe ni wewe tu.
Watu huniita mtu wa bangi, wengine wananiita ni sawa, ni kama caricature.
Yeah.
Okay.
Yeah, caricature.
Yeah. Lakini wewe ni nani exactly, Prof?
Bali kwa huko.
Because you are so many things.
Mimi ni caricature. Mungu ameniahidi kufanya kazi mingi. Na hata niko priest pia kwa Hare Krishna.
Oh.
Yeah?
Yes, I'm a devotee of Krishna.
Wow.
Yeah, nimesomea lugha nyingi sana na huwa naenda Hare Krishna kufanya vitu zangu, hata kuomba kwa njia ya Kihindi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Niko Scientology, Church of Scientology California.
Ndio.
Pia nimesomea vitu ya Nation of Islam. Nimepreach katika Pentecostal churches.
We?
Na pia mimi sasa nimejaribu pia na niko mtu wa nimekaa
You are a lot of things.
nimekaa Jamaica sana.
Oh,
Umekaa Jamaica sana.
Nimekaa Jamaica sana.
umekaa Jamaica sana. Wapi Jamaica, by the way?
Montego Bay.
Montego Bay.
Montego Bay.
Okay.
Okay.
All this while we were busy moving around, Mr. George Wajackoyah was collecting knowledge.
Yeah. Professor George Wajackoyah.
Professor George Wajackoyah.
Yeah, you need to acknowledge that, man, eh?
Lazima.
Asante, asante.
Prof, tumeongelea masuala yote ya masomo and tumeangalia kwamba you are very so much into education.
Yes.
Na tukiangalia hivi majuzi ambacho kimegonga vyombo vya habari ni masuala ya elimu, tukiangalia masuala yote ya national drama pale. Na kulikuwa na baadhi ya vuta ni kuvute pale ambapo wasichana wa shule ya Butere Girls walipoamua kwenda kufanya play yao, lakini ile play yao ilipokelewa na mvuto ama vuta ni kuvute. Kwa maoni yako kama msomi, wale ni watoto wako shule and they were trying to give an, to do their play wakiwa katika mazingira ya shule.
Yeah, and they said something, by the way, Main Man Rio, kuhusiana na play ya Butere Girls.
Yes. Ndio.
Wacha tusikie whatever Professor George Wajackoyah said.
Ndio.
Nichezee na hapo.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, this is the first time I'm meeting this man, Ruto, after the election. I wish you had called me before, maybe stories would have been different. But let me take this opportunity to tell you that had I won the presidency, maybe I could have been the one talking here. But I congratulate you for your good work. I would like you, Mr. President, and I recognize you, I would like you that when you go back home today, the President, go and call Butere Girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonious relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia because of the mistake that was done by your juniors. Correct them. You are my president. You have the sword of power, and you can lead the country if you have both of us.
That is Professor George Wajackoyah advice. This was a very good advice, but anyway, according to me, this was a very good advice, Prof. Lakini, why did you say this, Prof?
Manake nchi imedharurika, nchi imeenda imeteremka chini ya shimo. Ukiangalia historia vile iko katika ulimwengu huu, kuna mjamaa alikuwa anaitwa James Madison.
Ndio.
Yes.
James Madison ndio father wa free speech. Kuna kesi kule Marekani ambayo inaitwa Marbury versus Madison.
Yes.
Madison alisema kwamba kukiwa na katiba, kitu ya kwanza katika hiyo katiba, First Amendment, ina protect free speech, artistic expression.
Yes. Yes.
Artistic expression inamaanisha kwamba unaweza ukaenda ukavaa kichwa ya mbuzi na ukapaint jina ya Moi, Jaramogi na ukajiexpress against the confines of the state.
Ndio.
You can advocate for your rights using any media.
Ndio.
Macron ambaye ni rais wa Ufaransa, juzi alipigwa kofi
France. Ndio.
Yeah.
na raia, kamwambia I voted for you to do this, hujafanya. Pap, jamaa alipelekwa koti, nini, hakupelekwa kotini, alipelekwa kwa televisheni kusema ni kwa nini hakupigwa.
Ndio.
Mtu akimpiga kofi Ruto saizi, wenyewe mjijazie hapo.
Yes.
Hawa watoto wamesoma literature.
Ndio.
Kulikuwa na watu wanaitwa Imbuga, Wole Soyinka, The River Between, Petals of Blood,
Yeah. Ndio.
Kifo Kisimani.
Kifo Kisimani, Damu Nyeusi.
Kifo
Enemy of the People.
Enemy of the People.
Ndio.
Hizi zote zimeendelea wakati wa Moi, hatukuwa na shida. Kwa hiyo wakati wa Kibaki, Kibaki alikuwa akicheka tu.
Ndio.
Okay.
Wakati wa Uhuru hatukujua hiyo. Manake walikuwa na advisors ambao walikuwa na msingi bora katika elimu. Na pia maadvisors wengi wa wale marais ambao walikuwako ni wale watu ambao walikuwa mashimoni, kama Rais Mzee Jomo Kenyatta, hayati Jomo Kenyatta.
Ndio.
Walikuwa mashimoni wakipigania uhuru wao. Watoto wadogo wakiandika kitu Haijalishi ni nani ameandika. Wanaji-express kama hawa sasa walikuwa wametoka Butere Girls wakaenda sub county, wakaenda division, wakaenda regional mpaka national.
Ndio.
Alafu nakuta watoto wanaanza kupigwa, watoto wako traumatized, walimu wako traumatized. Na ndio nikasema, na mkewe bibi wa president ndio patron ama anaitwa patron wa hiyo shule, alisoma kule shule.
Yeah. Patron, yeah.
Ndio.
Badala ya kufurahisha watoto, kufurahia watoto, mnapiga watoto na tear gas, mnaleta ushenzi na upumbavu katika Kenya hii. Nimepigiwa simu na senator mmoja kutoka Marekani jana ambaye nilisoma naye, akaniambia, "Professor, what the heck is going on in Kenya?"
Ndio.
Nikasema, "Impose sanctions." That
Oh,
Impose
was my answer.
that
sanctions.
Yeah, I just told him, impose sanctions.
Kwa nini itasaidia vipi?
Because how can the government against us?
sanctions against who, Prof?
So that maybe, yes.
As the people. Why?
Because look, to be honest with you, wacha niseme hivi.
Ndio.
Tutaendeleaje watoto wetu kupigwa? Rais mwenyewe hajasema kitu. Kama ningelikuwa rais mimi na nilipokuwa nikimwambia, ningecheka tu, na kama ni Kibaki, Kibaki angewaita State House, wamchezee huo mchezo, awapatie chai na pesa kidogo, aende shule yao ama amrishe waziri wake.
Ndio.
And that is what you advise the president, actually, Professor George.
Yes, aende pale awaambie, "Ah, mlifanya hivi." Hata promote the principle. That would have neutralized.
Yeah.
Lakini ile chuki iliyoko saa hizi, Ruto aseme nini, afanye nini, watoto wamemchukia permanently.
Ndio.
But is that what you want?
No.
Sisi hatutaki hiyo. Tunataka nchi bora.
Ndio.
Now, the president anaweza kureclaim and redeem himself. And if he had somebody like me, it's just unfortunate mimi sio rais.
Ndio.
Ningemwambia rais, it's still too early.
Yeah.
Tafadhali waite hawa watoto, tuliza boli.
Ndio.
Ulisema wakunywe na yeye chai
Yeye wakunywa naye chai
Wakae State House pale.
na waperform mbele
State House,
Ndio.
yake.
waperform mbele yake, awafurahie, aweke kwa media, aende shule yao, hata promote yule mwalimu ambaye alifanya hiyo, na hata huyo principal pia apewe award for standing up.
Okay.
Sasa nasikia huyo mama, sina habari, lakini nimeona kwa habari ya kwamba ametolewa kupelekwa Wajir Primary School na anastaafu 2 months.
Amefanya transfer.
Yeah.
Yeah, nimeona kitu kama hiyo. Yeah. Sasa is that the way you can answer? That's why this senator who called me yesterday from the US alikuwa na hii, ako na, I think ako kwa African Committee, political committee ya kuangalia ni mambo gani inaenda, na yeye ako kwa Kenyan desk.
Yeah. Ndio.
Ulisema kitu, Prof, ya kwamba the president, and you are very specific, adeal na watu kama kina Farouk Kibet.
Yes.
Farouk Kibet ambao tulisikia kutoka kwa former deputy president Rigathi Gachagua that he is, quote and quote, the co-president.
Ndio.
And you said something on your speech that day kuhusiana na Farouk Kibet.
Ndio.
Yeah, it's in plain view, public view. Na hatuwezi kusema ati ni hearsay. Na nafikiria hata Gachagua pia wameobserve.
Ndio.
Kuna watu wengi sana wamenipigia simu, especially wabunge na masenators wa nchi hii sasa, ambao wanasema huyu jamaa ametuchocha, hatuwezi kumwenda kuona rais, tunapigwa mangumi kwa platform, tukikaa karibu na rais anatusukuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumeona juzi, tuliona akifanya hii kwa governor wa Mandera na tukaona akifanya governor wa Isiolo. Kwani mbona watu hawawezi kuongea? Is this the democracy I was jailed for? Is this what I've been in exile for for so many years? Hii uchungu ambayo tumepitia na kina Raila na kina Muite na kina Orengo, were we fighting to see this kind of, to have this kind of society in modern day Africa when democracy is expressed in so many ways?
Yeah.
Why would the president keep quiet when his junior, whose job is not even described? Hata masomo ya Farouk hatujui ni gani, ingawa si lazima mtu asome.
Ndio.
Mahali ya protocol. Then why are we having department of protocol at State House?
Yeah.
Kupanga panga watu kwenda kushika waziri mzima, so called experts, badi suruali namna hii, hata alikuwa anampanga kama nani? Let us speak, let us die for the truth.
Yeah.
Lakini Wakenya wajue. Sasa wengine wameniambia, "Professor, what do we do?" Nikasema shauri yenu, appeal to the president. Wengine wamesema we shall start heckling this man wherever he goes. Nikasema heckling is not the best way. Lakini watu wamesema whenever we see Farouk on the platform, heckling is the solution.
But Bwana Wajackoyah, tumesikia kwa muda mrefu ya kwamba rais hapokei mawaidha hata kutoka kwa wale washauri wake. Sasa tofauti ya washauri wake na ule ushauri ambao anapewa na Farouk uko wapi? Kwa yeye kumsikiza Farouk na kosi kusikia kwa washauri wake.
Unajua what the president does in the kitchen, I don't know.
Ndio.
The president appears to be very religious. Ni mtu wa Mungu, akikaa kanisani unafikia ako kule binguni, ameshika Biblia, anasimama anapiga makofi hivi. Lakini behind his face kuna huyu Farouk na watu wengine huku.
Ndio.
Kama sasa hii mambo ya PCA juzi, unamwona mtu kama mbunge fulani hapo ameenda kule mpaka akaambiwa hatutaki speech yako na pesa yako, na ukitaka kutoa usiseme.
Oscar Sudi. Usiseme ni ngapi.
Useme ni ngapi?
Where is the country going?
Yeah.
Let me speak. Let me speak. Kama ningelikuwa rais wakati huu, mimi ningekuwa concentrative kwa uchumi wa nchi, kufafanua nchi.
Ndio. Ndio.
Manake ukiangalia nchi kama Burkina Faso, Burkina Faso just became economically independent recently.
Ndio. Yeah.
Not dependent, but independent of dependency.
Yeah.
Sasa saizi kulingana na GDP format, it is the second, iko na the second highest GDP. Botswana imedouble na Burkina Faso imetriple. Saizi you can't believe that Burkina Faso is a duty free country.
Amazing.
Ukienda unaweza ni kama Dubai.
Hawana madeni sasa.
Hawana madeni sasa.
Ndio.
Lakini and they are not borrowing. Hawana na ile kisasi kila wakati tuende China, sijui pesa imetoka wapi. Hata ukisikia ile story ya Muturi vile alikuwa akiongea.
Ndio.
Kenya is very rich.
Yeah.
Six climates, you can walk from one climate to another one to another one.
Ndio.
Tourism. Hata ukiona mambo ya tourism, nasikia saa hizi gate charges za watalii zimekuwa just too much. People are not coming. Haya, ukiangalia mambo ya kina Farouk, of what good is he if he's behaving like a lunatic on the platform? Unamkuta anapiga watu picha, putting fear like Ceausescu in Romania. Now, if you see dictators, and I'm not calling His Excellency a dictator, but I'm just advising him.
Ndio.
The end result, the end point of leadership inakuanga ni nini? Unataka kuangamia? Uende uzikwe Morocco kama Mobutu Sese Seko, upigwe risasi na uchinjwe kama Ceausescu na bibi yake huko Romania, ama uwe kama Bokassa.
Ndio.
We don't want Bokassas in Africa. Ruto should reevaluate himself.
Okay.
He should call people, sit down with them, because he's the president. We recognize that.
He has called Baba.
Baba amejaribu, lakini that's not enough.
Okay.
Consultative consultation. Tungekuwa na Martha Karua pale.
Ndio.
Tungekuwa na Kalonzo Musyoka. Tungekuwa na Gen Z leadership.
Ndio.
Tungekuwa hata people na officers from the army na raia, tukae chini kama think tank, tuone ya kwamba what do you want.
Yeah.
Ndio.
And that's why nimekuja kukubaliana na huyu mama anaitwa nani mwenye amesema fagia wote, huyu wa Gen Z.
Yes.
The name is there. Yeah, fagia the whole team, hata sisi wote tufagiliwe, watu wapya waingie kama nyinyi, new generation.
Yes. Yes. Waingie. Yeah.
Ndio.
Yes, yes.
We need you guys to come and take this leadership, manake tumefail.
Yes.
We have failed because utaona sasa wengine wana group, tumetengwa, tunataka tuingie kwa serikali.
Ndio.
Kwanza ma experts kutoka kwa Raila, wacha niwakosoe kidogo.
Yes.
At ni experts, eh?
Kina Hassan Joho, kina John
John
Yes.
Mbadi,
Mbadi.
Yeah.
Ndio.
kina Opiyo Wandayi.
Yeah. Alafu saizi John Mbadi is the minister for treasury. Magavana hawana pesa. Ukiangalia juzi walitoa orodha ya counties ambao walipata na wale ambao hawajapata.
Ndio.
All right.
Wakasema 23 counties got the money from treasury, 24 did not get. Na ukiona zile 24 counties utasema nini?
Yes.
Utaona governors are now not paying their employees.
Naomba ni wakati kidogo, producer ameniambia kwamba jina la huyo dada mkono unatafuta kufagilia anaitwa Shakira Wafula.
Oh, Shakira.
Shakira.
Yes, I embrace Shakira.
Yeah.
Shakira.
Ndio.
She's wonderful.
Ndio.
Because they are tired. They can't see what they have been fighting for.
Yes.
Sasa ukiangalia county governments, for example.
Ndio.
Saizi kama Kakamega County wajalipa employees.
Ndio.
The governor borrows money with high interest.
Yeah.
Nani atalipa hiyo interest?
Bado ni county ndo italipa.
Ni raia ndio atalipa hiyo.
Yeah.
Contractors have not been paid. Ile miradi ambayo ilianzishwa, pesa zimepotea.
Ndio.
Nasikia kuna wengine wanaendanga kwa county governments kuintimidate governors. Whatever it is, we don't know.
That is county government. Na Mbadi is the minister for treasury.
Yeah.
Na alisema yeye ni expert, alienda huko. Now devolution is dying. Na baba mwanzilishi wa devolution Raila Odinga ndio sasa amepewa docket ya treasury. I'm asking Raila to ask the minister, the so-called expert, a release pesa ya governors.
All right.
MCAs are not being paid. People have become pariahs. That means devolution is dead.
Yeah, okay.
As opposed to what Roots Party lifestyle ya devolution ilikuwa ni ingine.
Yeah.
Kwa hivi labda ukiendelea
And nataka to we pay bills kidogo, Prof.
Ndio.
Eh? Tukirudi we want to look at the Roots Party kwa sababu looks like there's something we've been missing about the Roots Party. Watu wengi pale nje, Prof, ukiwauliza kuhusiana na Professor George Wajackoyah, you know what they link you with. So nataka tuje tuzungumzie what is the vision, what is the mission ya the Roots Party?
Sasa.
What did you envision for this country?
Okay.
If you are elected, would you have been, tungekuwa hapa ama ungetuambia pia, Prof, ya kwamba hii barabara tutoe hapo Kotulo, tuingie Modogashe, tuingie nini, twende nayo tuingie, tumalize tukiingia hapo nini, alafu tukitoka hapo Isiolo turudi tena naye Nairobi, ama nyinyi
Madagashe. Iteremke hii. Watu wangu wa Jomvu, nawaambia barabara nitaiteremsha. Would things be different?
ama Profesa George Wajackoyah unasema namna gani jamani? Sisi tuko pamoja jamani na hii maneno, ama kulikuwa na maneno mengine jamani?
Hakuna maneno ingine.
We main man Rio City tulisema jamani, tulisema hii namna hii.
My friend, mpigo.
Anyway, turudi kwenye mahojiano yetu, tuko naye Professor George Wajackoyah, the party leader wa Roots Party of Kenya, Roots Party of Kenya.
Ndio.
Prof, if you had been elected, vitu vingekuwa tofauti. What is the vision, what is the mission of Roots Party of Kenya? Kando na ile, for lack of a better word, kando na hii bangi ambao watu wamekuwa wakikuassociate nayo.
Kwanza urais is a symbol of love, symbol of tranquility,
Ndio.
Okay.
not a symbol of fear ama hate. Right now vile mi naona rais wa Kenya amefanywa kama symbol of hate, symbol of fear, untouchability. You cannot touch.
And that's why they've given him so many names, eh?
Yes, because kuna wale ambao wako karibu na yeye vile nilisema,
Kasongo, Zakayo.
Ndio.
ambao unaona wakisukuma watu. Mtu hata akienda kumsalamia rais ama aketi karibu na rais anasukumwa, anapigwa kofi.
Ndio.
Kuna wabunge ambao wanalia moyo moyoni, kuna maseneta ambao hawajadhibika, na hata kule kuna mambo mengi. Kwanza kabla sijaendelea tena, ningependa kuwaelezea wananchi kwamba Roots Party iko tayari kujiandaa kwa by election, uchaguzi ambao unakuja Magarini.
Yes. Yeah, okay.
All right.
Umeweka candidate pale Magarini. All right, nice.
Yes, kuna jamaa anaitwa Chadi Karisa ambaye amesimama Magarini, nitaenda kumpigia debe.
Ndio. Ndio.
Na pia kuna Caleb Sunguti kutoka Malava kwa hiyo by election.
All right.
Na ningependa pia kuwashukuru wananchi wa Kakamega, sana sana wabunge kutoka eneo hiyo na wanasiasa ambao wamesema kwamba wataingia katika Malava wa make sure wamedeliver hiyo kiti kwa Roots. Na pia I want to caution government officials, so-called government officials ambao wana frequent Malava kufanya fundraisings na kusukuma watu na pale.
Ndio.
Juzi kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anataka kusimama MCA. Huyo kijana alikuwa na football tournament, ameita watu kama anatembea, watu kama mimi, akapata barua kutoka kwa chief kwamba barua ku cancel from the above.
Ndio.
Hiyo upuzi tutakwenda kuonyesha watu. Unajua sisi sio watu wa tunalalanga kwa miwa tukizaa. Hiyo upuzi ambao umeanza kukuja Malava, wawe tayari.
Okay.
Tutaenda kama ni kulimana, kama hataki tufanye uchaguzi kwa amani na kitaka kutuletea ile heritage in succession politics kwamba mzee akikufa mtoto wake ama mama yake, hiyo ujinga watakuja kuona kwamba tutawafukuza na tutawafukuza.
Ndio.
Okay.
Wawe tayari kutudhamini. Jambo muhimu katika Roots Party, tukiacha ile mambo ya hemp,
Ndio.
mambo ya voter registration.
Yeah.
Yes.
Mambo ya voter registration, sisi kama wana Roots tunasema kwamba wakati jamaa anachukua kitambulisho, achukue voter registration hapo hapo, iwe kama Marekani.
Ndio.
All right.
Marekani you cannot take a driver's license Unless you are an American citizen eligible for voting. Lakini in America you don't need a voter.
All right.
What you need is citizenship. You can vote so long as you are a citizen.
All right.
Hivi Bwana Wajackoyah, tukisema hapo katika voters registration, kuna baadhi ya Wakenya ambao tuseme wengi wao wanajiita minority na wamekuwa katika taifa la Kenya, lakini kufikia sasa hivi wanapata hizi changamoto za kupata ID. Na wewe naona pale kwa mpango wako mzee umesema kwamba automatically register all citizens as voters at the age of 18 when applying for national ID.
Yes.
Hilo donda la kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao bado wako katika taifa la Kenya lakini hawana vitambulisho, they are considered as the minority.
Kwanza unajua hiyo ilikuwa ni one of our manifestos, sana sana kwa jamii ya Kisomali na Waislamu kutoka mkoa wa kati, mkoa gani huo?
Ndio.
Northeastern.
Northeastern, yeah.
Northeastern, yes.
Utaona kwamba Northeastern was part of Somaliland, Greater Somaliland.
Yeah.
Wazungu walipokuja wakaikata kuwa part of East Africa under the British Empire, wakasubject wa Somali kwa permanent dictatorial militarism.
Ndio. All right.
Wakadeclare area ya military zone.
Ndio.
All right.
Na wakati tumechagua, tumepata nini, independence, utakuta kwamba Kenya Army imekuwa kule permanently destabilizing those people.
Ndio.
Kwa hivyo kuchukua kitambulisho ilikuwa ni hatari.
Yes.
Utaulizwa ulete mama yako, mama ya mama yako, nyanya yako, nyanya ya nyanya yako na nyanya ya babu yako. Kitambo ufanye hiyo yote, utaambiwa ulete baba yako alikuwa ni nani. Hiyo bureaucracy was too much. And these are Kenyans born in Somalia, in Kenya.
Yeah. In Kenya. Yeah.
Sisi wana Roots tulikuwa tumesema kwamba so long as you can prove that you are a Kenyan, chukua kitambulisho.
Ndio. All right.
And that's why hapo nitaongea, nitamuunga Ruto kidogo kwa kuniibia sera zangu kwenda kule juzi kusema kwamba sasa Wasomali wapate nini?
Wapate vitambulisho.
Wapate vitambulisho.
Yeah.
All right.
Na sitaongeza ama ni subtract because those people are born Kenyans, they are Kenyans and we don't care how they get the ID so long as.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini ile jambo ambalo ninapinga hapo ni overflow. Ikiwa wengine watatoka nje ya mpaka wakuje, bas the government has the machinery.
Yeah.
But namuunga Ruto hapo mkono kidogo kwamba Wasomali wawe huru, wapewe kitambulisho yao kabla mimi sijawapatia capital city kule Isiolo.
Ndio.
All right.
Jambo la tatu ilikuwa ni devolution.
Kabla devolution, Prof, you are very passionate about education.
Yeah.
Na kumekuwa na a lot of confusion about education. University funding model, hawa wanasema band A, band B, tumezaliwa na mzazi mmoja lakini tunawekwa band tofauti.
Band
Makes me wonder ya kwamba my dad is Professor George Wajackoyah. Kama hajiwezi, hajiwezi. So mbona Rio apate hii band hii na mimi nipate hii?
Band nzuri.
So there's a lot of confusion in education.
Yeah.
What's your plan for education of this country?
That is an illegality.
Okay.
Discriminating in education because of economic background is in itself an illegality.
Okay.
Education is not fundamental, it's a privilege.
Yeah.
First Amendment right in the United States, where I teach and I also where I teach constitutional law, inasema kwamba anyone can go to school voluntarily, willingly, but not compulsorily.
All right.
Which means kwamba wazazi wanaweza kaa nyumbani watailor syllabus na content ya kufundisha watoto wao vile wanataka. Ya pili, when you go back to Mzee Kenyatta 1, system yake education was the best. And it had a lot of equity in it.
Why do you say so? Okay.
Nitarudisha ile mfumo ambao ulikuwa wa Kenyatta, ambapo tutachukua ile style yake education, ile model yake ambao has been borrowed by Botswana,
Okay. All right. Yeah.
where now the Botswana students are being given stipends by the government.
Yeah, okay.
Yes. And it's free education, by the way.
And it's free education.
Yes.
And do you think our country is in a capacity to reach those levels?
Botswana became independent in 1965. The Brits threw them away. 1966, they discovered diamond.
Yeah.
Because of proper management of diamond, Botswana's GDP became the highest.
Yeah.
And as a result of that, the education was declared free.
Yeah.
Na pia unalipwa hata ukienda ng'ambo.
Yes.
Ukienda Malaysia, same system works. Malaysia borrowed from Kenya.
Our educational system.
Yeah.
Singapore borrowed hapa. Hata hiyo Botswana iliborrow our health service system. Itaendaje kwamba Kenya ambayo iko na madini mingi,
Ndio.
blue economy, natural resources, agriculture, bado tuna borrow pesa kutoka nje na kuleta impositions?
Agriculture. Yeah.
Itaendaje kwamba Kenya, we have borrowed more money from outside, now we have gone to China after the World Bank, alafu wanatupatia conditions ya kwamba ukitaka kufanya hivi, fanya hivi.
Okay. Yes.
Hiyo yote nitatoa hizi ma agreement zote na World Bank na nini.
Ndio. Ndio.
I'll ask them to waive. If not, then I'll use our sovereignty kuambia kwamba Kenya has been mismanaged by the sponsors of Plato for a very long time, the leakers of Plato, the so-called capitalists, the so-called white hectare
All right.
Yeah.
collar.
Yeah.
Wameenda university but with a lot of dung in their head. They copy systems to borrow, they borrow and copy. Wanatuambia hii model ndio mzuri.
Yeah.
Sisi tukienda kwa ugatuzi, vile nitaelezea
Ndio.
Yeah.
ikiwa mtanipatia nafasi.
Yeah, kabisa Prof, na unajua in 2013 we said ya kwamba we need devolved governments.
Yeah.
We need to take resources, I mean we need to not even resources, we need to take services to the county level, to the common mwananchi.
Ndio.
There's a lot of kumekuwa na a lot of issues with devolution, Prof. Will you do away with the devolution, with the devolved systems if you are elected? Ama we are doing good with the devolved systems, Prof?
Kwanza wenye walifanya devolution walikosa.
How?
Mimi katika kipengo cha 4 katika Roots Party nasema kwamba sisi devolution yetu ita regionalize nchi kwa 8 or so regions.
Yes.
Na naona Mbadi sasa ameanza kuiba my mindset.
Yeah.
Amesoma constitution yangu, sasa he wants to grab it.
So we are going back to the provinces, Prof, eh?
Kama we are going back to the regional.
Okay.
In those regions we shall have counties or sub-counties or even yeah.
Tueleze.
Na pia yes.
Yeah, break it down for us.
Sasa tutasema hivi.
Ndio.
Nitapeana tu example ya Rift Valley.
All right.
Rift Valley State itakuwa na premier ama prime minister.
Okay.
Under Rift Valley State tutakuwa na county governments or county segments. Under Rift Valley State tutakuwa na city or metropolitan mayors. The governor, mambo ya governor, we propose to rub the title of the governor and shift it to either state governor ama premier governor.
Okay.
Now, the state should have its own parliament and infrastructure, which will need include logistics, infrastructure, state police, state educational board, state healthcare system, state transport system, namna hiyo.
All right. Just like in the US, eh?
Just like in the US
Okay.
All right.
or in Sweden.
Okay.
Now, from there, the state government will sit. The state government will sit to legislate on what they have in terms of production. I will shift first of all from the state to Narok County. Narok has wheat, tourism, meat, skins, hides and skins, water catchment area, and also tourism you may mention. The Narok County Assembly will sit down to legislate on the acquisition of what they have gotten. Then they will vote for what their needs, to spend appropriated money on their needs. Of course, there will also be county taxation system and state county taxation system. Now, wakisha vote, they can say, okay, what are our needs? Hatuna hospitali, hatuna shule, we shall appropriate this amount of money for this.
Okay.
Ile ambayo itabaki, it will be sent to the state government. The state now will also say, okay, in the state we have got what we call state in fundamentalities. We have highways that cross into our state. We have industries that cross into our state. We shall, how do we sit down to legislate on what we have appropriated?
Okay.
And then what fraction do we give to the national government.
Ndio.
I want you to hold that thought, Prof. Eh?
Ndio.
Tumpishe my brother Erastus Kibona tupatie habari za sasa mwendo wa saa 3, alafu tukirudi tutazungumza hiyo and then tukimalizia utatuambia what's the plan.
Sasa.
Maisha Radio zaidi ya Radio TatuSure Maisha Asubuhi. Ni Men Mandrio kipenda Men Mandrio.
Naitwa Solomon Zuli and of course tuko naye ndani ya studio zetu presidential candidate. I don't know, by the way, in 2027 I think yeye mwenyewe ndo atatuambia if he's still gonna be in the ballot in 2027 ama he will bow out or support another presidential candidate, because kumekuwa na a lot of coalitions and Prof, juzi listening to your speech, you said you respect the president, he's your president, and Raila Odinga pia you recognized him.
Ndio.
So I don't know, Prof, you left us hanging in that. Lakini before coming to that, tulikuwa tumesema kwamba there's a point tulikuwa tumeacha kabla ya kwenda kwenye habari.
Ndio.
Yes.
Yeah, nilikuwa nasema mambo ya devolution.
Devolution, yes.
Sisi tulikuwa na three tier. Federal government, it will be federal, which we shall suggest to the Kenyans through a referendum.
Yes. Okay.
Then we shall have the state government, which will be regional.
Okay.
And then we shall also have the counties within
The regional governments, yes.
regions. Then we shall bring back the mayors, city mayors.
Okay.
Yeah.
Yeah.
And then we shall also find out how we shall balance, vile tuta balance.
Na hii haitamaanisha kwamba we are adding more additional workers, Prof.
More offices.
No more offices and all that, Prof.
Hiyo wacha nikwambie, nchi ndogo kama Switzerland
Yes. Yes.
is divided into cantons, and each canton operates independently of the federal government.
Ndio.
Okay.
It proposes what the people on the ground want.
Yeah.
Sasa tuseme kama Rift Valley is very big. Rift Valley is 3 times bigger than Switzerland.
Yeah.
So how are we going to say that it will be creating a lot of...
But Switzerland is rich. It's a rich country, Prof.
Yeah, but how did they become rich? We want to be rich like Switzerland. We have more resources than Switzerland.
Okay.
Switzerland have nothing apart from stolen money which is banked in Switzerland.
He's being...
And that's how they came in to manufacture their watches and also tourism, skiing and what have you. Sisi tuko na kila kitu.
So the question is, hata baada ya kuongeza hizo nyadhifa na hizi ofisi, wewe kama rais utakuwa umepanga mikakati gani kuhakikisha kwamba wale ambao wana hold hizo offices, they are accountable na kuhakikisha kwamba they are giving services to the people vile inavyofaa?
Ni watu wenyewe ndio watawa hold accountable.
All right.
Because if you have like Narok, which ile ambayo nimepeana kama example, watu wa Narok ndio watakuwa naenda kule kuambia mmefanya nini hapa.
Ndio.
There will be referendums within the counties.
Yeah.
Tutakuwa na counties proposing to the people who want to pass this bill. Mnaonaje? Watu watazungumzia sana kabla county ijapass. Lakini hapa ni MCA ndiye anaenda na bill na wanaongea kule.
All right.
Alafu it depends on how one has, yeah.
Things are going to be all right.
So this will be a people centered, yeah.
Okay. All right, Prof. So nataka tumalizie. And of course, there's a lot of conversation going on around in 2027. Kuna wale wanasema, oh, Professor George Wajackoyah must go. Kuna wale wanasema no, kumi bila breki. 2027, what's your plan?
I already declared on K24 last year that I'm on the ballot and I'm not joining anybody.
Okay.
Hiyo kongamano sijui nini. Unaona watu ambao wanaungana saa hizi, ati tufanye hivi ndio tutoe Ruto. Aim yao ni kutoa Ruto. Aim yangu ni kuzungumza na wananchi on issue based.
Okay.
So ukiona hii magrupu nyingi kila mahali wakienda ni jina Ruto tu, Ruto tu. I don't have time to that. Ruto is already the president. Why would I be saying, oh, Ruto enda hii? Right? The only thing is let me wacha niongee na wananchi wanione kama Wajackoyah. Vile nilisimama last time bila resources, but they helped me, they listened to me.
All right. Okay.
Ingawa wakati huo alikuwa akisema mtu wa bangi, hawakunielewa.
Yes.
Lakini this time naongea na wananchi. That's why sasa for the first time nimeweka watu wasimame katika bunge. Lakini ile mambo sijui ninaenda wapi nionekane na huko, na watakuja kugombana na mark me, you'll call me in this studio.
Yes.
Unaona hivi kundi yote sijui Ile ambayo wako focused on Ruto, wenyewe wataanza kupigana.
Broad-based government. If it was not for my brother here, Raila Odinga, I will not be here. If it was not for Raila Odinga, if it was not me being there for Raila Odinga.
Yeah. Yes. Alafu wengine wanasema right, Raila akisema right tunaenda right.
Yeah.
The praise and worship team.
Yes.
Akisema left, hiyo ghasia yote itaenda.
Left.
I'm sorry to use that word because I become pained when I see a grown up governor amesimama pale anaanza kusema Raila akisema right tunaenda right, akisema left tunaenda left.
Ni right. Ni left. Yeah.
Now what about Gen Zs? What are they looking at? This is that modeling young people in this country?
Okay.
That is not what we want.
Okay.
What we want ni kuzungumza vile tumezungumza na nyinyi, tunajadiliana.
Yeah.
Tukitoka studio si lazima sasa tutakuwa tukikutana hapa.
Yes.
Naweza tukuitana kule nje. Hey, kuko vipi bwana?
Yes.
Tunakaa chini, oh, mimi niko namna hivi, nataka kwenda kusoma. Profesa utanisaidia kivipi? Ndugu yangu yuko pale. Hiyo ndio uhusiano nataka, ndio mazungumzo ya uhusiano ambayo nataka na binadamu.
Yeah.
So I'm running for president. I'm not joining anybody.
Yes. You are not interested.
I am on my own. I am not interested even listening to them. Ati wako na pesa, kujeni tukupatie pesa.
Yeah.
Pesa wananchi ndio pesa yangu.
Yes.
Human resource ni wale wananchi ambao nitawaambia wajiandikishe kwa wingi, lakini ile kitu nitakataa na nitaambia wenye wameenda Malava saa hizi, wenye wanaambia machief na county administration na kwamba hatutaki kuona hivi, au tutamenyana nao. If is taking the law into our hands, so it be.
Ndio.
Oh. Asante sana Professor George Wajackoyah, presidential candidate officially declared here on Radio Maisha kwamba 2027 I am gonna be there.
Na anasema shikani na mtu yoyote.
Sishikani na mtu, sitaki hata kuwasikiza.
Kichwa kiende kiende.
Alright. Prof, tutazidi kukuengage because we need to
Sio mbali.
Asante.
understand more of your manifesto and what you're planning to do for Kenyans.
Asante sana.
Thank you so much for creating time and coming to Radio Maisha.
Asante sana.
You're still going to maintain your look, Prof?
This is me. Enda Menelik. Ukienda just Google Menelik, the first and the second.
Yeah, Menelik, yeah. Yes.
They had Durags.
Yes.
The purpose of that was freedom from Italians.
Okay.
African Americans have Durags. The purpose of that was
And yours is freedom from?
freedom from this, from what is going on here. Kenya is not free.
Kasongo, eh.
Ni kuimba imba tu, watu masuti na ndio wamesoma na ndio naibia Wakenya zaidi.
Nobody Nangai. Yeah. Yeah.
So what will be the difference when I wear a suit nikuja hapa?
It's a very sad situation.
Alafu let me just be.
Yes.
I'm the only guy who doesn't have bodyguards in this country.
Ukuwe rais 2027, waingie kwa mitandao, waanze kukuita majina, waseme yale yote.
Ah.
Oh, Mr. Madevu. Ai, bwana Wajackoyah, wewe utaichukulia vipi kama rais wewe?
Na unajua mimi wakitaka kuniua ni rahisi sana.
Ndio. Ndio.
No bodyguards.
I'm an open book.
Yes.
Natembeanga bila bodyguard. Kwangu sina askari. Kwa ofisi yangu iko free. Because why should I live fearing in my own skin? After all, even if I go, the body will go, but the spirit will continue.
Yeah.
All right.
Yes. Asante sana, Professor George Wajackoyah, oozing wisdom is there.
Kompigo.
Kenyans, it's for you to decide.
Ndio.
Come 2027. If you thought it was about hemp, if you thought it was about bangi, there's more to the bangi.
Then you're wrong. Kompigo.
There's more to Professor George Wajackoyah. You've listened to him today. And of course, Professor, we are going to keep engaging you.
Asante sana.
We need to...
Asante sana.
Civic education keeps on going on and going on and going on.
Yes, sir.
Ya kwamba wananchi wazidi kuelewa what's going on in the country.
Ndio.
Yes, sir.
So thank you so much for coming through, Prof. And yeah.
Asante sana. This is my second interview after gaining my PhD, which has been long gone.
Yeah.
Sio zile za kupewa za makaratasi alafu unajiita doctor, eh? With an empty head.
No, you didn't say that, Prof.
Hey, Professor, Prof.
No, but why would you call yourself a doctor without a PhD? Eh? Ile ya kupewa ni mzuri, lakini don't misuse it.
I'm a doctor of horticulture.
Mpaka unapewa zingine kutoka wapi? Eh?
A doctor of agriculture.
Kuna ile ya recognition which is okay, lakini kuna zingine ambazo zilipewa kina Sudi recently.
Hapana.
Eh? At doctor, watering down an academic portfolio.
What are you telling me about vaccination? I'm a doctor. I know these things, bwana daktari.
Kuna wale daktari wa kienyeji wako.
Prof.
What are you saying, Mr. Waja? I am an engineer, bwana. I am an engineer.
Unajiita bishop na hata hujawahi kanisa kukanyaga kanisa.
Na huyu engineer?
Engineer naye ni engineer na nini, wanyanya ama?
Radio Maisha.